Naomba utulivu kidogo. Kwa kawaida mimi wanatumia dakika 10 mpaka 9. Kwa hiyo utakapokuwa unakaa nitakuwa nimemaliza. Na kuomba sasa usikilize kwa sababu natumia muda mfupi ili tumuage mama yetu kwa ushindi wakati tunamsindikiza katika siku yake hii ambaye tunasherekea kumaliza mwendo wake. Amen. Jambo la kwanza nitoe pole sana kwa familia wajane, wewe unayesaidia masikini, wewe unayeona wagonjwa. Biblia inasema matendo yako yatafuatana nao. Saa hizi ukienda mahakamani kama kwenye kesi 100, basi kesi 80 zimejaa ugomvi wa mirathi. Niwaonye Watanzania ya kwamba hizi mali tutaziacha hapa duniani. Magari mtayaacha duniani, nyumba mtaacha duniani, chochote unachofanya utakiacha hapa. Heri wafu wafao katika Bwana, Biblia inasema, maana matendo yao yatafuatana nao. Wewe uliyepewa cheo serikalini usionee watu, maana matendo yako yatafuatana nao. Wewe ambaye ni askari una nafasi ya kutenda haki. Wewe ambaye ni hakimu, wewe ambaye ni jaji, wewe uliyekalia kiti chenye maamuzi, msikiliza mtu, tumia saikolojia yako kwamba huyu anaonewa, tenda haki, maana heri wafu wafao katika Bwana, maana matendo yao yatafuatana nao. Haleluya, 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 haleluya. Tunapomuaga, tunapo celebrate kifo cha Anna, tunapomuaga kwa furaha kwamba amemaliza mwendo wake, maana mimi nina hakika alitengeneza na Mungu. Mengine siyajui, lakini ninajua mwishoni alitengeneza na Mungu. Alienda akakaa na watumishi wa Mungu mahali, akaongea nao, sijui aliwaambia nini, alitengeneza na Mungu. Mwisho wake ulikuwa mzuri sana. Mnapomaliza, kumbuka huyu mama anapumzika na tabu. Hapa duniani kuna magonjwa, hapa duniani kuna kazi. Saa nyingine wafanyakazi mnabeba na kazi za ofisini mnapeleka nyumbani. Wale ambao mmeoa mabenka poleni sana, maana hatujui wanarudi saa ngapi nyumbani. Wakati wote haya yanafanyika, Biblia inasema tutapumzika baada ya tabu. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, na asante kwa sababu watu hawa wamesikia neno lako. Kwenye msiba huu wa Anna, Mungu kaseme na watu wako. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Katika imani yake. Na hivyo ndivyo alivyotufundisha sisi sote. Kila mtu aliyewahi kuishi naye hata kwa muda mfupi anajua kwamba Mungu ndiye alikuwa silaha yake kuu. Na changamoto zote tulizopitia na kuzishinda zilikuwa kwa sababu ya imani yake thabiti. Mama alikuwa akitulinda kila siku kwa sala zake. Hatuwezi kumwelezea mama kwa maneno, kwani hatutaweza kumaliza leo hii. Alikuwa na tabasamu linalong'aa ambalo lilikuwa la kuambukiza sana. Inasikitisha kwamba tabasamu hilo hatutoliona tena. Lakini tunatumaini kumbukumbu zake zitaendelea kuishi mioyoni mwetu. Mama yetu mpendwa, leo tunasimama hapa. Kusema kweli hata sisi hatujui tunasimamaje na tunavyoweza, lakini tunamwamini Mungu kwamba ametupa nguvu hii na tumesimama hapa kuheshimu maisha yako mazuri. Inauma kwamba wengine hatukupata nafasi ya kuagana na wewe, lakini tunajua uliondoka ukiwa umetuwekea misingi mizuri sana na kuendelea na maisha bila wewe. Dad is going to miss you so much. Umemwacha mpenzi wako wa maisha na upendo wako, your care and affection kwake vilikuwa vya kipekee sana, na tuna mengi ya kujifunza kutoka kwako. Inasikitisha kufikiria kwamba hautakuwepo tena kumchekesha. All those days tulikuwa tukiwaona mkiangalia TV, mkicheka, mkitabasamu, zilikuwa zinatupa furaha sana. Lakini leo ninaahidi kwamba mimi hapa Gladness Angel Kibasa na familia yangu nzima tutamlea na kumtunza vizuri baba, kwa sababu tunajua hivyo ndivyo ungependa. Tunakupenda na kumbukumbu zako zitadumu na sisi milele. Wewe ni mfano halisia wa upendo wa Mungu.
uliodhihirisha katika mwanadamu. Mungu alitupatia wewe kwa wakati sahihi na tunaamini kwamba amekuchukua kwa wakati sahihi pia. Tutaendelea kukuheshimu matakwa yako na kutimiza ndoto zote zile ulizotamani sisi kutimiza wakati ukiwa hai. Tulikuwa na mipango mingi sana pamoja, lakini mauti ikaikata. Tunaomba Roho Mtakatifu atusaidie kupitia haya yote. Tunaamini sasa unapaa kwa mbinguni na malaika, kwa kuwa ulikuwa malaika wetu hapa duniani na sasa umejiunga na malaika wa mbinguni. Tunakupenda sana mama, hakuna maneno yataweza kuelezea upendo, heshima na shukrani tulizo nazo kwako. Leo watu wote wamekusanyika hapa kuadhimisha maisha yako, na tunawashukuru wote waliotushika mkono tangu kipindi cha ugonjwa mpaka kifo kilipomkuta mama. Ninachoweza kusema mimi ni asante na kwa heri. Umeacha pengo kubwa mioyoni mwetu ambayo halitaweza kujazwa na mtu mwingine yoyote. Mbinguni wakupokee kwa amani, mume wako, watoto wako, wakwe zako, mawifi zako, mashemeji zako, wote tutakumbuka sana. Zaidi ya yote, tunamshukuru Mungu sana kwa maisha yako. Mchango wako, sadaka zako na upendo wako hautopotea bure. Pumzika kwa amani. Anna Kibao.
Dada yetu Anna mahali hapa, uwe pamoja nasi. Bwana Yesu, tunakutumainia utakuwa pamoja nasi toka mwanzo mpaka mwisho, katika jina la Yesu, amen.
Tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana pweke.
Asante zoezi la asante. Nakushukuru sana MC. Naomba watu wote tusimame sasa tunapofunga ibada hii, na mara baada ya kufunga ibada nitamkaribisha msemaji wa familia, atafuata mwenyekiti wa mtaa. Utakuwa ndio mwisho wa ibada hii, na baadaye tuwaombe mafundi wamalizie kujenga nyumba hii. Mwisho, watu wote tusimame tafadhali. Naomba utulivu ninapoenda kusema sala hii ya mwisho. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tunayowaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi milele na milele. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi sio nyingi, naye hujaa tabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Na sasa tumefika mwisho, na Mungu mwenye saburi na faraja, basi Mungu wa tumaini ambaye atujaze sisi furaha na amani na kuamini, tuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa Bwana wa amani mwenyewe awape amani daima kwa njia zote. Bwana awe pamoja nanyi, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia nuru za uso wake, njia yake ijulikane, wokovu katikati ya mataifa. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana kuangazia nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana kuinulia uso wake na kukupa amani. Na tuseme sala ya Bwana pamoja. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.